Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, mbunge wa viti maalum Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wa kuendeleza maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania, yani LIGRO, tayari umeanza kutekelezwa tangu mwaka 2017. Mradi huu unatekelezwa kwa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 150 kutoka Benki ya Dunia katika maeneo ya kipaumbele zikiwemo hifadhi nne za taifa ambazo ni hifadhi ya Ruaha, Mikumi, Nyerere na milima ya Udzungwa na maeneo yanayozunguka hifadhi hizo pamoja na eneo la chanzo cha maji cha mto Great Ruaha. Mradi huu unatekelezwa kwa kipindi cha miaka 6 kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2021, mradi huu umeendelea kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa ambapo kazi zifuatazo zimetekelezwa. Ununuzi wa vifaa vya doria vimeshanunuliwa, magari 44 yameshanunuliwa, mitambo mikubwa mitatu kati ya mitambo 18 inayotarajiwa kununuliwa. Pia mradi umeajiri kampuni 6 ambazo zinaendelea na usanifu wa majengo, barabara na viwanja vya ndege. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kutokana na changamoto mbalimbali kama vile majadiliano ya utekelezaji wa mradi huu katika eneo la hifadhi ya taifa ya Nyerere, mradi ulichelewa kuanza utekelezaji wake kwa takribani miezi 17. Aidha, uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 umechangia kwa kiasi kikubwa kuendelea kuchelewesha utekelezaji wa mradi huu. Kutokana na kazi nyingi kusimama, mradi huu sasa umeshaanza kutekelezwa. Ili kukabiliana na changamoto zote ambazo zilijitokeza, mradi umefanyiwa mapitio ya kati pamoja na miongoni mwa mambo mengine ni kuongeza muda wa utekelezaji wa mradi huu hadi mwaka 2025 ili kufidia muda uliopotea. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rita Kabati, kama una swali.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Naomba niulize maswali madogo mawili. Kutokana na mradi huu wa RIGRO, tulitegemea sasa wananchi wa mikoa ya kusini kuanza kutengeneza ajira nyingi sana kupitia utalii na kuongeza pato la mikoa hii. Na tulitegemea sasa ujenzi wa vyuo vya utalii nyanda za juu kusini katika eneo la Kihesa Kilolo na makao makuu. Je, ni elimu kiasi gani imetolewa kwa wananchi wa mikoa hii ili kuwajengea uwezo katika mradi huu, kupokea mradi huu? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, biashara ni matangazo. Na kwa kuwa mikoa yetu hii ya kusini tunayo vivutio vingi na vizuri vikiwemo mbuga za wanyama Ruaha National Park ambapo ni mbuga ya pili kwa ukubwa katika Afrika. Lakini tunavyo vivutio vingine, kwa mfano pale Kihesa kuna Ligangilonga, ganga la jino lilikuwa linaongea. Lakini tunayo Kitanzini pale kuna sehemu ambao watu walikuwa wanajinyongea. Lakini tunayo fuvu la mtu wa Mkwawa ambao aliko pale Kalenga.
Sasa swali Mheshimiwa.
Nini mkakati wa kuvitangaza hivi vivutio vya kusini ili kupata angalau hata mapato ya ndani, tupate watalii wa ndani?
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Francis Masanja Ngwanawane.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, mbunge wa Iringa kama ifuatavyo. Mbunge wa viti maalum Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Rita kwa swali lake zuri, maana hii ni kwa manufaa ya mikoa yote ya kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mradi huu ni faida kubwa sana kwa wananchi na mikoa ya kusini mwa Tanzania, kwani serikali imeweza kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha ambao ni mkopo, na kwenye swali lake la msingi ambalo ameuliza kwamba elimu tuna mkakati gani Kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha pindi wanapopokea huu mradi, lakini pia na namna ambavyo wataenda kutekeleza. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina mpango mkubwa wa kuanzisha vyuo ambazo zitakuwa ni kampasi. Tunaanzisha kampasi ya Mweka, lakini pia kutakuwa na chuo cha mambo ya utalii ambacho kitaanzishwa kama kampasi ya Iringa. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi wananchi wa kusini mwa Tanzania wataweza kuelimika, lakini pia tutahamasisha utalii kupitia elimu hiyo. Mheshimiwa Spika, swali lake lingine lilihusiana na biashara ni matangazo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, bila kutangaza vivutio vyetu tulivyonavyo hapa nchini, utalii hauwezi kuendeleza. Na kipindi hiki cha mpango huu wa bajeti tumetenga kiasi cha bilioni 46.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba utangazaji wa vivutio tulivyonavyo hapa nchini unafanyika kwa nguvu zote. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwenye utangazaji bila kuimarisha miundombinu inakuwa ni changamoto, na hilo ni mtoe wasiwasi, tumetenga bilioni 75.4 ambazo zitaimarisha miundombinu iliyoko kwenye hifadhi hizo ili tuimarishe kutangaza kwa bidii. Asante.
Kwa sababu ya muda tuendelee, bado tuko wizara hii hii ya Maliasili. Swali la Mheshimiwa Francis Leonard Mtega, mbunge wa Mbarali. Mheshimiwa Mtega, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Mbarali naomba swali namba 90 lipatiwe majibu ya serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mary Francis Masanja.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la mbunge Mheshimiwa Francis Mtega, mbunge wa Mbarali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali iliunda kamati iliyojumuisha mawaziri kutoka wizara 8 kwa ajili ya kufuatilia na kutatua migogoro ya ardhi nchini. Migogoro hiyo ilifanyiwa kazi na kamati husika ni pamoja na migogoro kati ya wakulima na wafugaji wanaozunguka hifadhi ya taifa ya Ruaha. Mheshimiwa Spika, kamati hiyo imefanya tathmini ya migogoro hiyo na kutoa mapendekezo ambayo yameshatolewa maamuzi na Baraza la Mawaziri kwa ajili ya utekelezaji utakaoanza hivi karibuni. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa rai kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na waheshimiwa wabunge wengine na wananchi ambao maeneo yao yana changamoto za migogoro hiyo kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa maamuzi ya Baraza la Mawaziri. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Kwa sababu ya muda tunaendelea na bado Mheshimiwa Mtega, swali la nyongeza tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Moja, hivi tunavyoongea juzi makundi makubwa ya tembo wamevamia vijiji vyote vitano vya kata ya Igava na wameshambulia mazao yote, mahindi, mpunga na maboga. Sasa wananchi wale wako hatarini kupata janga la njaa. Ni lini serikali itawalipa fidia wale wananchi kuwanusuru wasipate na janga la njaa? Pili, kwa kuwa ng'ombe wakiingia hifadhini kwa bahati mbaya, ng'ombe moja huwa anatozwa 100,000. Sasa makundi ya tembo wale wameteketeza mazao yote, na nimeenda juzi nimekuta ni mashimo matupu mashambani. Ni kigezo gani au ni thamani gani watalipwa wale wahanga, wale wafugaji na wakulima wa sehemu ile? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja. Ng'ombe akiingia laki, tembo akienda kwa mwananchi bei gani?
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu maswali ya nyongeza mawili ya mbunge Mheshimiwa mbunge Francis Mtega, mbunge wa Mbarali kama ifuatavyo. Kuhusu fidia, Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukifanya uthamini pale ambapo kunatokea na changamoto hiyo ya tembo kuingia kwenye maeneo ya kilimo, na tunapofanya uthamini Tuna kompensate wale wananchi kulingana na uthamini ulivyofanyika. Mheshimiwa Spika, kuna uthamini wa aina mbalimbali. Kuna mwananchi kuwa amepoteza maisha, lakini kuna upande mwingine kupoteza mazao, lakini pia upande mwingine kuna wananchi kujeruhiwa. Kwa hiyo tunalipa fidia kulingana na athari ilivyojitokeza. Swala lingine, Mheshimiwa Spika, ni kuhusu changamoto ya namna ambavyo tunatoza ng'ombe 100,000. Mheshimiwa Spika, kwanza niombe sana wananchi watambue kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hifadhi hizi zinalindwa na zinatunzwa kwa ajili ya manufaa ya nchi kwa ujumla na wananchi waliopo kwenye maeneo husika. Mara nyingi kumekuwa na sintofahamu kwamba wafugaji, hasa wafugaji, wanaingiza ng'ombe zao kwenye hifadhi kwa makubaliano ya watumishi walioko kwenye maeneo husika, na matokeo yake wanyama ambao wanahifadhiwa kwenye maeneo yale wanakutana na changamoto za magonjwa, na tayari serikali sasa inajikuta inagharimia gharama kubwa kufanya utafiti wa gonjwa lililoingia kwenye hao wanyama, lakini pia na kuwatibu. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuzuia wafugaji wasiingize mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi, na tutambue kwamba sheria ni sisi wenyewe tulizitunga. Kwa hiyo sisi ni watekelezaji wa sheria, Mheshimiwa Spika. Na hiki kiwango, Mheshimiwa Spika, kiko kwenye sheria, sio kwamba sisi tumekiamua, kiko kwenye sheria ya wanyama. Wananchi wanapoingiza mifugo yao kwenye maeneo ya hifadhi, basi tunatumia hiyo sheria kuhakikisha kwamba inatumika kisawasawa. Asante Mheshimiwa Spika.